President. Na mimi ule mwanasiasa mwenye sitakangi kwa hii dunia ni Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Lakini kwa saa hii, kwa ile kitu alisema jana, nakubaliana na yeye 100%. Hii mambo ya kupewa Wakikuyu pombe mbaya hii. Alafu naona kesho kesho hapa wamama wa Kikuyu wanaanza kutoka kwa barabara na matawi, ati haki yetu, haki yetu. Rigathi Gachagua, kataza hiyo pombe mbaya. Juu hiyo shida ya Mount Kenya, sisi watu wa Nyanza na watu wa Luhya ndio tunaletewangwa. Wakikuyu wakishakunywa hiyo pombe mbaya hawezi kufanya kazi yao ya wanaume, hiyo shida yote tunaletewa. That's why unapata Kikuyu anazaa mtoto mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya ng'ombe.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie huyo ni Mbukusu direct. Hii mambo yenye unapata Mkikuyu kama ule mwenye anaitwa Ndindi Nyoro, ule ni Mkikuyu kweli? Ule si ni Mbukusu tu direct. Alafu tunadanganywa ati hao ni Wakikuyu. Wakati wa kura wanakuwa wengi. Na Wajaluo na Waluhya, nyinyi pia mkuwe watu werevu. Hiyo mambo ya kuzaa huku tumia socks. Vaa kama driver wa parachuta. Ukienda huku Nyanza ndio utumie bure. Hii mambo ya kuzaa huku wakati wa kura unasikia 10 million strong imetoka Mount Kenya. Na hakuna mwenye anaogopa kuzaa kama Kikuyu.
Eyawa.
Umewahi sikia Kikuyu amezaa twins 7? Mluhya anazaa mpaka twins 8. Lakini wakati wa kura unasikia Kikuyu ni wengi, sijui wanazaanga saa ngapi. Na pombe pia wanakunywa, jaba pia wanakula. Ukienda kwa huku Mount Kenya unapata Kikuyu anatoka asubuhi anaenda base. Ako jaba mpaka saa 7 ya usiku. Sijui hao watu wanazaa saa ngapi.
Eyawa.
Wakati wa election ati Wakikuyu ndio wako wengi. Na Waluhya mtu anazaa twin 7, twin 6, twin 4, twin 2. Sijawahi pata Kikuyu mwenye amezaa twins.
Eyawa.
Lakini hesabu ikuja ati Waluhya ni wachache. Ati ni 1.9, Kikuyu ni 7 million. Hiyo ujinga ni sisi Wajaluo na Waluhya ndio tumeleta. Kwa sababu wanaume wao wakikosa kuperform, sisi ndio tunachukua kazi yao.
Miti ni dawa wanakunywa.
Mluhya mwenye hana bibi 6, huyo si Mluhya. Kwa hivyo mimi nataka kuadvise Waluhya na Wajaluo, hii mambo ya kuzaa huku Mount Kenya muachane nayo, ili sisi pia tukue na namba huku Nyanza.
Dakika moja.
Hii maneno bana, najua kinasema hii maneno umejua hii bunge najuanga trend yake.
Wamekwama country bus.
Mtu akiongea tu kitu mzuri yenye anafaa kutrend, unasikia mtu pia anaingia kwa mada yake. Ndiye ikitrend yeye pia trend. Na wajua vizuri sana, na wajua venye mmekaa hapa. Nasema hivi, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, hii mambo yenu ya kutoka kila siku ati haki yetu, haki yetu. My friend, Nyanza na Western ati tuone wanawake wametoka nje ati haki yetu, haki yetu. Tunaelewana. Tunarudi kwa nyumba, twins, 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 twins.
Eyawa.
Tena wakitoka tena tunaelewana. Tunawapea tena twins, twins. Kikuyu wanaenda kwa barabara ati haki yetu. Alafu Waluhya ndio wanachukuliwa, wananunuliwa pesa na Wajaluo, wanaenda Mount Kenya. Hiyo tabia tuwachane nayo. Mambo ya mwisho nikimalizia,